Katika eneo la Posta mjini Kwale, eneo palipo na barabara ya Posta Kwale kuelekea msikiti Muadh, mojawapo kati ya barabara mbili ambazo zinaboreshwa na serikali ya kaunti ya Kwale chini ya uongozi thabiti wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani kupitia usimamizi wa baraza la manispaa ya mji huu. Ni barabara ambayo imeweza kuboreshwa kutoka hali iliyokuwa zamani na kuwekwa kabro ilivyo sasa.
Hii barabara iwekwe kabro vizuri, alafu ije iwekwe mataa na iwekwe drainage nzuri. Itakuwa imebadilika ama haijabadilika?
Chini ya uongozi wao thabiti, mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wamehakikisha kwamba kaunti ya Kwale inastawi kimaendeleo, hususan katika uimarishaji miundo msingi ya uchukuzi mijini na vijijini.
Kwa hivyo mimi na furaha kubwa, na najua wengi mnafahamu tunakotoka, na sasa hatuna lingine isipokuwa kubadilisha hali ya maendeleo.
Kupitia mradi wa Kenya Urban Support Program, tayari barabara ya Posta hadi msikiti Muadh na ile ya Posta kuelekea mahakamani hadi shule ya Methodist mjini Kwale zimetamatika.
Ukiingia hiyo barabara ya County Commission ukienda mpaka Methodist hapo, utaona mambo yamebadilika. Mabadiliko, na ni mabadiliko ambayo yanaletwa na serikali ambayo inaangalia ile mwananchi anataka nini.
Ni miradi ambayo imeboresha shughuli za uchukuzi katika eneo hili, hasa ikizingatiwa kwamba zamani barabara hizi zilikuwa katika hali duni.
Mwaka juzi wa kifedha tumekuwa na barabara ya Kabro kutokea Kwale Methodist, inapita na mbele ya koti zile za Kwale, mbele ya County Treasury, inaishia hapa opposite Posta kwa ubavu wa County Commissioner's Office. Mradi wa pili wenye umetekelezwa mwaka wa kifedha wa 2019-2020 ikatoka Post Office ikapita na mbele ya ofisi za Plan International ikaenda mpaka opposite msikiti wa Muath, inaishia hapo barabara hiyo kwa awamu hii ya kwanza. Kwa hivyo iko na the same components na mataa ambayo hayajawekwa, lakini yatawekwa mwaka huu wa kifedha pamoja na project yao ya mwaka huu wa kifedha.
Barabara hizi mbili zimeboreshwa kwa kuwekwa kabro, pia mifumo ya kupitishia maji taka, yani drainage systems.
Kwale County kupitia Gavana Mvurya na naibu Fatuma Achani walipitisha charters za kutawaza miji miwili ambayo ni Diani na Kwale municipalities. Miji hiyo ya Kwale na Diani municipality yote ina board za kusimamia ile miji. Kwa hivyo malengo makubwa ya kuweka miji kama municipalities za Kwale ni kuhakikisha kwamba miji inaboreka, miji inakuwa na sura, miji inakuwa na mataa, miji inakuwa na yale mambo makubwa makubwa yenye miji inakuwa nayo ndio inafanywa kama municipalities ndio iweze kupata kima cha fedha cha kutosha cha kuweza kustawisha ile miji.
Ni miradi ambayo imetekelezwa kwa ushirikiano wa karibu wa serikali ya kaunti ya Kwale, bodi ya manispaa ya mji wa Kwale na wakazi waliowakilishwa na kamati maalum ya usimamizi wa mradi.
Katika manispaa ya Kwale tunafanya Citizen Forum ambapo tunawajumuisha wananchi, tunaketi, tunazungumza, tunajua miradi wanayohitaji. Na katika manispaa yetu ya Kwale tumeweza kufanya miradi yetu na Project Management Committee.
Kwa hivyo utaona kwamba ile barabara ile, japokuwa sisi manispaa, mimi ni chairman overall, lakini pia tulikuwa na PMC, Project Monitoring Committee, ambayo ilikuwa inaangalia kama overseer wetu, anaangalia barabara imeenda vipi, imekosekana wapi. Hali kadhalika hata hii ambayo tumesimama hapa pia tulipata PMC mpya.
Wenyeji ambao ndio watumizi wakuu wa barabara hizi wameipongeza serikali ya kaunti ya Kwale kwa miradi hii.
Ulikuwa unaweza beba customer uchukue dakika 5 nzima ama zaidi ukimleta tu na hiyo barabara na ni fupi. But kwa sasa hivi ukisema unaleta mtu kotini hata dakika 2 ni nyingi.
Na kwa hakika Tunaona sisi kwa vitendo unavyofanya, kwa sababu barabara ambazo unazitengeneza katika huu mji zinaonyesha wazi kwamba hadhi ya mji huu inazidi kupanda.
Kwa kweli watu wa Tsimba Golini tuna furaha kubwa sana kwa serikali hii inayotufanyia, kwani barabara hii ilikuwa iko na mashimo mengi sana, lakini kupitia hii leo barabara hii itakuwa imemalizwa vizuri na kutakuwa na urahisi wa uchukuzi. Watu wa bodaboda watakuwa wakisafiri kwa njia nzuri.
Tuna furaha kwa sababu wanabodaboda wetu, magari, kulikuwa na mashimo makubwa makubwa. Sasa hii ni furaha kwa sababu hayo mashimo yote yatakuwa yamefunikwa na itaboresha usafiri. Pia tutaweza kusafirisha bidhaa zetu kwa urahisi na haraka. Hiyo ni furaha kubwa sana.
Sasa kabro uliyoiweka kuanzia hapa geti ya kwenda kwa commissioner mpaka huko kwako, mpaka huko kotini, kurudi huko prison, mpaka Methodist. Wewe mwenyewe ukitembea unafurahi, unajihisi kwamba uko katika mji mzuri msafi.
Hii ni kati ya miradi ya uboreshaji miundo msingi inayotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale, ambayo kwa kiwango kikubwa imeleta mabadiliko si katika sekta ya uchukuzi pekee, bali pia katika kukuza biashara maeneo ya mijini na vijijini.
Wananchi wa Manuspaa ya Kwale na Kwale County kwa jumla, nataka kuwaeleza ya kwamba miradi hii haikuji bila uongozi mwema, bila uhusiano mwema. So ningalitaka kuwaambia tujumuike pamoja, tufanye kazi na Manuspaa ya Kwale, tuendeleze Manuspaa yetu iwe inakuwa na inakuwa bora zaidi.
Tunamshukuru sana Governor His Excellency Salim Mvurya na wenzake ambao walikaa wakakita mizizi wakatafuta funding kutoka kwa World Bank ili tuboreshe mji huu uonekane na sura mpya. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi na wengine tena stakeholders wengine wajitolee, tuone kwamba tuna open up miradi mingine mingine.
Mapya bado yako, kazi iendelee.
Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.